Sio kila kizuri ni kitamu. Vingine ni vizuri, lakini madhara yake huwa ni kifo.
Bado sijakuelewa Profesa. Unamaanisha nini? Ina maana umeshindwa hata kunipigia simu kuniambia kama profesa anakuja kutembelea leo?
Profesa? Profesa gani unamzungumzia wewe? Na yuko wapi?
Nimekutana naye hapo nje.
Hebu acha masiala basi. Huyo Profesa Nyenje mbona sijamuona? Uko sawa kweli?
Anyways, tuachane na hayo. Nimechoka sana.
Haya, vipi hali ya shangazi, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Na alikuwa amekutumia zawadi. Kwa bahati nzuri au mbaya, profesa ameichukua.
Profesa?
Ndio. Si nimekuambia wakati nakuja nimekutana na profesa hapo nje. Na akawa ameipenda ile zawadi. Kwa hiyo nikashindwa kumnyima. Si unajua jinsi gani profesa ametusaidia.
Ni jambo jema. Kama profesa amependa zawadi niliyopewa na shangazi yangu, kwangu ni vizuri kwa sababu hatukuwahi kumpa kitu chochote kile cha thamani isipokuwa ni tende tu.
Uko sahihi kabisa mke wangu. Ingawaje bado sijajua kwenye ile zawadi kulikuwa na nini. Ila tuachane na hayo. Vipi lakini umeshindaje?
Mimi nimeshinda poa. Ila nilikumisi kidogo.
Ah, mama, kidogo tu. Mbona mimi nimekumisi sana?
Basi na mimi nimekumisi sana.
Kutegua ni kupendana, nami peke yangu siwezi.
Mkuu, umesema kuna kazi unataka kunipa.
Ndio. 112 amezingua. Nimempa kazi ya kuleta nyama ya mke wa Mwina, lakini bado hajaleta. Sasa basi, nimempa masaa 12. Asipoileta, nitakupa wewe kazi ya kumteketeza yeye.
Unamaanisha kumuua Abi?
Umekuja kuwa mkalimani hapa au ni kipi ambacho hujakielewa?
Nimekuelewa mkuu. Lakini hakuna njia nyingine tofauti na kumuua.
Nyie vifaranga nyie, mna visababu kila wakati. Na mkiendelea hivyo, mtawala nyote kwa pilau. Mmoja baada ya mwingine.
Sikumaanisha hivyo.
Mnasemaje? Mnasemaje? Kuanzia sasa, atakayeshindwa kutekeleza majukumu yake, tutaila nyama yake kwa pilau. Sasa kazi ni kwako. Umelikosa kwenye jua, utalipata kwenye mvua.
Jamani, mbona haya mambo yanaanza kuwa kama seriously? Huku profesa, huku mkuu. Tutakuwa wageni wa nani sisi?
Vipi? Sandra bado hajarudi?
Wewe ni shoga yake, umeshindwa kumpigia simu kujua wapi alipo?
Na kwenye simu hapatikani.
Kama wewe uvyokuwa haumpati kwenye simu, na sisi hatumpati hivyo hivyo.
Lakini nimekuuliza kwa sababu wewe ni ndugu yake. Huenda ukajua wapi alipo.
Hata wewe ni shoga yake dada, unaweza kujua pia wapi alipo. Upo?
Basi sawa. Ukipata taarifa zozote zile, usisite kunijulisha. Au kama akirudi, naomba uje unipe taarifa.
Mimi si Millard Ayo au Gobo TV, basi sawa, nitakuletea taarifa.
Basi sawa, mimi naenda.
Hata ukirudi pia ni sawa.
Masa, nilikuwa nakuja kuona hapa mara kibao, lakini simkuti mtu. Sikukuti wewe wala kakaako.
Kakangu amesafiri, ameenda masomoni. Si unajua ni mchungaji. Na mimi nilienda kwenye semina.
Vipi wewe ni uliondoka naye?
Hapana.
Mwenzio ni siku ya 4 sasa, haonekani. Na wala simu yake haipatikani. Na hakuna mtu yoyote yule anajua sehemu alipo.
Oh, usijali. Si unajua yule ni mtu mzima. Itakuwa yupo kwa shemeji. Kwa hiyo mpe siku 2 au 3, atakuwa karudi.
Sidhani kama mdogo wangu yuko sehemu salama. Maana hajawahi kuondoka bila kunipa taarifa.
Dada, acha kujipa pressure. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu najua kinachoendelea. Mwanzio yupo Zanzibar huko anakula bata. Kwa hiyo kesho au kesho kutwa atakuwa karudi.
We Masa wewe, una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo.
Basi sawa. Ngoja nisubiri hizo siku mbili ulizosema, labda atarudi.
Sawa dada, ngoja nikusindikize.
Winnie, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi.
Mbona kama una wasiwasi?
Na leo ni siku ya 5 toka uondoke. Umeenda huko ulipokuwa hata kunipa taarifa hakuna. Sasa unaweza ukasema salio kupo nalo. Hata SMS nayo imekushinda kutuma.
Siku ya tano? Ina maana siku 5 nzima zimeisha na sijui.
Sasa ambacho ukielewa hapa ni nini? Au ndio starehe zilikuzidi ukashindwa kuhesabu na siku?
Dada, una uhakika toka niondoke hapa nyumbani siku 5 zimeisha?
Ndio. Masa kaniambia umeenda kwa bwanako huko Zanzibar. Majuzi hapa nimekutana na mtu simuelewi, kavaa manguo meusi, mgeni machoni mwangu, ananiambia amekupa adhabu na ukimaliza utarudi nyumbani. Sasa ni kipi sahihi kati ya hivi viwili?
Huyo atakuwa ni profesa.
Wewe, hivi kuna usalama huko ulipotoka?
Hapana dada, niko sawa tu.
Kama kuna kosa umelifanya ni bora uniambie ili tujue tunaanzia wapi hili jambo.
Dada, si nimekuambia niko sawa, lakini mbona maneno mengi hivyo? Hebu niache basi nile chakula kishuke. Ha.
Kwa hiyo unaniona mimi msumbufu, si ndio? Hivi unajua kwa sababu yako mimi nimeenda hadi kwa waganga ili mradi tu kujua sehemu ulokuwepo. Nimetapeliwa mpaka 20,000 yangu ya vikoba. Alafu sasa hivi nakuuliza unanipandishia sauti, si ndio? Unajua umekuwa eh?
Samahani dada, mimi sikujua kama umepitia wakati mgumu kwa ajili yangu.
Wewe ni mdogo wangu. Na katika tumbo la mama yetu tumezaliwa sisi wawili tu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, siku nyingine unapoondoka naomba uwe unanipa taarifa. Wewe, dunia imebadilika, imebadilika sana. Leo unaondoka hapa bila kuaga. Umebakwa, umelawitiwa. Unataka mimi naonekana kana kwamba sikulei katika misingi mizuri, si ndio? Naomba iwe mwanzo na mwisho Winnie.
Haya, kulikoni unaniita ghafla namna hii? Vipi, au kuna pilau nini? Manake kama mnavyonijua, hiyo ndiyo nembo yangu.
Pilau litoke wapi kakaangu? Ila naona wewe mwenzangu umenawiri. Mjini hakuongopi hivyo. Unakula minyama minono yenye mafuta. Umenawiri sana.
Usilolijua litakusumbua, na pia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Yale mambo ya zamani ya kusema kwamba eti watu wa mjini wanakula vitu vizuri, sio. Huko mjini huko mnakosema tunakula vizuri, unaweza ukaja ukakuta nyama, unaila nyama ya jitu ambalo limetoka kitambaa cheupe huko, limelewa mpaka na nyama yake ukiila unajihisi wewe mwenyewe umelewa.
Tuachane na hayo kwanza kaka. Mwanao alikuja hapa nyumbani. Anaanza kuhisi kuna jambo linaendelea. Kwa hiyo kuwa makini.
Mke wake ndiyo chanzo cha matatizo yote haya. Mimi nimemwambiaje? Achane naye, lakini hasikii. Sasa mimi nikaona nisinyamazie. Kwa maana hiyo nikaamua kwamba nimloge mkewe ili iwe ndio mwisho wake.
Kwani wewe lengo lako ni lipi?
Mimi nilitaka kijana wangu aoe mmoja kati ya wafanyakazi wangu wa pale ofisini ili iwe rahisi yeye kujiingiza huku kwetu. Lakini sasa cha ajabu, Yule mwanamke ameng'ang'ania kama Zuchu.
Basi sawa, usijali kuhusu hilo. Mimi hiyo kazi niachie. Kati ya leo na kesho utasikia taarifa nzuri.
Nakukubali dada yangu, hujawahi kuniangusha hata siku moja. Naamini kwamba kama ni mti nimepata shoka.
Unajua muda umeshaenda saa hizi, na kama unavyotambua misitu yetu ina wanyama wakali sana. Kwa nini usilale ukasubiria kesho? Maana hata usafiri wenyewe saa hizi sidhani kama utapata.
Dadangu, kuhusu wanyama wakali, hakuna mnyama mkali hapa duniani kama mimi. Na hilo swala la kuhusu usafiri, hata siku moja hakuna baharia ambaye ameshawahi kulala majini. Kwangu mimi lazima meli ing'oe nanga.
Basi sawa kakaangu, mimi nikutakie safari njema, ila baada ya siku 3 nitakupa jibu sahihi kwa lile jambo nililolifanya.
Nakukubali dada yangu, kwako hakishindikani kitu. Uwepo wako ni muhimu kwangu sana. Yaani tatizo likinipata, ile tatizo likiwa mti, wewe unakuwa shoka.
Nasemaje? Nasemaje? Sitokuangusha.
Na mimi ninasemaje? Nasemaje? Kwaheri.